Sasa aliposimama akaanza matusi, matusi kubwa ila kuitana kupito alama nene, si ndio? Akatukanana akasema na tumia kitu gini kata na mimi sijaisimama hapa siku nyingine nitafanya nini? Lakini Mungu anayetuwezesha ataniwezesha siku ya leo, na najua tutabarikiwa kwa pamoja. Tuandamane katika kitabu cha Luka Mtakatifu kifungu cha 22 kuanzia mstari wa 54, Luke chapter 22 verse 54, tutateremka mpaka 62. Luke chapter 22 verse 54 to 62. Na nitasoma. Wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu. Na Petro alimfuata kwa mbali. Na walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja. Naye Petro akaketi kati yao. Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye. Akakana akisema, e mwanamke, simjui. Baadaye kitambo mtu mwingine alimwona akasema, wewe nawe mmoja wao. Petro akasema, e mtu, si mimi. Halafu yapata saa moja mtu mwingine alikaza kusema, hakika na huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya. Petro akasema, e mtu, sijui usemalo. Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika. Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro akakumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa machozi. Na tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunasongea mbele zako kwa moyo ya kushukuru, kwa moyo ya kukusifu. Tunasema ni asante kwa wakati mwema ambao tunaenda kusikia neno lako. Naomba Baba ukaweze kutuma Roho wako Mtakatifu akaweze kuandaa mioyo yetu ili tukaweze kusikia neno lako. Nami Jehova nitumie kama chombo, ni kwa maana tunaamini ya kwamba tukiwa ndani yako tunaweza mambo yote. Niwezeshe Baba, ni kwa maana mimi ni chombo dhaifu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tunaona kama vile maandiko yanavyosema, kabla hawajakamatwa walikuwa wameenda katika Pasaka ama the Last Supper, na mahali pale walikuwa wameenda kumega mkate kwa pamoja, yeye na wanafunzi wake. Wakiwa mahali pale, Yesu aliweza kuwaambia ya kwamba Petro atamkana mara tatu, lakini wote walikataa. Alikuwa amewaambia ya kwamba labda watamwacha, lakini wote waliweza kukataa, wakasema hawatamwacha. Tunaona huyu Petro ambaye alikuwa ako karibu sana na Yesu akimwambia ya kwamba ataandamana naye hata kama itabidi aende naye kaburini, yani afe pamoja naye, hataweza kumwacha. Lakini Yesu akamwambia ya kwamba haitafika hata jogoo kuwika atakuwa amemkana mara tatu, na Petro akakataa. Tunaona ilikuwa imefikia wakati wa Yesu kwenda kuomba, kwa maana alitoka na wanafunzi wake after the Last Supper, wakaenda katika shamba la Getsemani. Wakiwa mahali pale, Yesu alisonga mbele kidogo na akaacha wanafunzi wake, akawaambia waombe. Ni kwa maana alikuwa anajua lile jambo liko mbele yao si jambo rahisi. Na akasonga mbele kidogo, ni kwa maana alikuwa anasikia moyo wake unaumia kwa ajili ya lile jambo ambalo liko mbele yake. Akaenda akaomba. Wakati alirudi, alikuja akapata wanafunzi wake wamelala, na akawaamsha akauliza, mbona mmelala? Amkeni muombe, msije mkaingia katika majaribu. Naye akasonga tena mbali kidogo, akaenda kuomba. Aliporudi tena akawapata wamelala. Tunaona ya kwamba ilifikia wakati Yudasi ambaye alikuwa amemsaliti Yesu aliweza kuja na askari ambao walikuwa wamekuja kumkamata Yesu. Walipokuja mahali pale, Hakuweza kufikiria, angetoka mahali pale wakati huo, kwa maana mahali pale alipokuwa amekaa si mahali pazuri. Wale watu walikuwa wamekaa nao hawakuwa watu wazuri, na kwanza angefikiria akatoka mahali pale, akatoka nje ama akasonga mbali, kwa maana lile jambo ambalo hawa watu walikuwa wanafikiria kufanya sio jambo zuri, kumsulubisha Yesu ama kumfanyia tu mambo ambayo walikuwa wanamfanyia hayakuwa mambo mazuri. Na kwa hivyo Petro, ingekuwa ni mimi labda ningetoka mahali pale, kwa maana nimeona huyu ni mtu wa pili amenitambua, wa kwanza amenitambua nikamuita mwanamke huyo akatoka, huyu ni mwingine amenitambua, nikamwambia wewe mtu mimi simjui, hata karibu amkunjie ngumi. Akazidi tu kukaa mahali pale. Tunaona ya kwanza kwamba
Alikuwa amekaa na watu ambao hawakuwa wazuri. Wale askari ambao walikuwa nao hawakuwa wazuri, walikuwa
wanajaribu kufanya mambo ambayo hayakuwa mambo mazuri. Na kwa hivyo Petro angetoka mahali pale, atoke aende atafute wale wanafunzi wengine wakaweze kuomba, wakaweze kumwombea Yesu, ama wakaweze kuwa tu na fellowship kwa pamoja, kwa maana kama vile Yesu alivyokuwa amewaambia, hili jambo halikuwa jambo rahisi. Na kwa hivyo angetoka waende watafuta wanafunzi wengine wakaweze kuomba, lakini kwa sababu ya dhambi tunaona hili jambo la kumkana Yesu halikuwa jambo zuri, hii ilikuwa ni dhambi. Mjinga. Wakati mwingine dhambi huingia kwa akili ya mtu, kwa moyo wa mtu, mpaka inamfanya akuwe mjinga, hata hajui ni nini anafanya. Anafanya mambo ambayo hakuwa anatarajia. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi ambayo imemfunga mahali pale. Tunaona ilipita like 1 hour, na huo ulikuwa ni muda mkubwa sana, ama a long time ya Petro kufikiria, ya Petro kutoka mahali pale na kwenda yaani kufikiria hili jambo ambalo Yesu alikuwa amemwambia, lakini akazidi kukaa pale. Ikapita like 1 hour, ilikuwa kitu saa 8 hivi, sasa inakaribia saa 9, wakati ambao jogoo huwika. Si jogoo huwika masaa ya saa 9, hapo ndipo sasa tunaelekea. Na kwa hivyo 1 hour imepita, na alafu mtu mwingine akaja akamtazama akasema nini? Mstari wa 59. Halafu yapata saa 1, mtu mwingine alikaza kusema, hakika na huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya. Tunaona huyu mtu alimtambua Petro kwamba alikuwa Mgalilaya, kwa maana hata kusema kwake, tuseme mahali wakati umekaa na watu na wewe ni Mkamba, tuseme umekaa na Wajaluo, wakati wanaongea tu kuna jambo unaweza jibu, wakasema na huyu ni Mkamba, si ndio? Kwa maana hata ile sauti yake ama ile lugha yake inaashiria kwamba huyu si Mjaluo ama huyu si Mkikuyu. Na kwa hivyo hawa watu waliweza kumtambua Petro ni Mgalilaya, kwa maana hata maongezi yake labda yalikuwa yana tofauti na wao. Na kwa hivyo akamwambia na huyu pia ni mmoja wao, kwa maana ni Mgalilaya. Tunaona Petro akisema nini? Petro akasema, mtu, sijui usemalo. Vitabu zingine tuseme kama Yohana na Marko zinasema Petro aliikaza, yani akatukanana ama sijui vile naweza ingiza, na hatujui alisema nini. Nafikiri huyu kwa hapa, kumbukeni, ni mtu alikuwa mvua samaki, na watu wakiwa kule baharini, samaki huvuliwa usiku. Wakiwa kule hakuna jambo hawezi kusema. Mimi mahali ninafanya kazi nafanya 10. Na mimi sipendi sana kwenda kukaa nao, kwa maana maongezi yao huwa hayanipendezi, kwa maana hapo wanaweza kusema chochote, na mimi sitaki kuingizwa katika hiyo group. Na kwa hivyo Petro tunasoma ya kwamba Wrong thing. Alikuwa mahali pabaya na watu wabaya wakifikiria kufanya mambo mabaya. Tujifananishe tu, ama niseme Wakristo wengi siku hizi tumekuwa kama Petro. Kwanza, hatutaki kuhusishwa na Yesu. Tunasema tumeokoka, na kila mahali tunasema, hata tukija hapa kanisani tumesema tumeokoka. Wewe ndiye namba moja kusema nimeokoka, lakini ukiwa mahali pako pa kazi, ukiwa pale nje, matendo yako hayaonyeshi hivyo. Kwanza zile nguo unavaa hata Akaepuka, amemaliza kujenga nyumba, amenunua gari, amenunua, watoto wamekuwa wakubwa, wamesoma mpaka university. Sasa watoto wakaelewana na mama yao, huyu mtu hatumtaki hapa, haka kamkaba, si mnajua wanaotuita kamuika, karudi kwao huko huko Ushago, huko Machakos. Wakapanga, wakaenda wakaleta lawyer na wakaja wakanunua ile panga inakaa hivi, si mnaielewa? Wakaja wakamwambia, "You choose, either we cut your head or you go back to your people. Kwa hiyo badilisha hili jina, ili shamba iwe yetu, iwe ya mama yetu, badilisha hata magari na kila kitu iwe yetu." Na pale nyumbani aliharibu, kwa maana hakuwa anaenda nyumbani. Sasa mama ako pale nyumbani, ameenda kwa chama za wamama, Zika yakaisha. Wakati wakamaliza like a month, huyo kijana akawa anapigia mamake simu eti, mama, najua vile umehangaika nami, mimi mahali nipo kuna pesa nyingi, hata ambia ndugu yangu aje, kwa maana huku kuna mazuri sana. Mama ikawa sasa ako na shida, ako na shida sana, akamwambia nataka nikujengee nyumba. Kufika asubuhi alipata mawe yale hapa Machakos yamemwagwa hapo nje mengi ya kujenga nyumba. Sasa ilikuwa watu wanashindwa na huyu mama, ama alibeba mtoto wake, ama alisacrifice mtoto wake. Sasa watu walikuwa wanashindwa ni nini hii? Naye mama alikuwa sasa amechukua nguvu, kwa sababu sasa atafanya nini? Akaita wachungaji wakaomba. Sasa anaipigia ndugu yake anamwambia, bro, kuja huku kuna mazuri. Bro yake anamwambia ni wapi huko? Huko ni Mombasa. Anamwambia hapana, mimi sitaki kuja na usinipigie simu tena. Akatoa line ya simu, ikawa ni simu tu haina line. Akawa anampigia bado simu. Sasa ikawa hata hana furaha hata kidogo. Sasa ndugu yake akaambia ngoli yao, huyu kijana unipigia simu? Akamwambia hapana. Akamwambia akikupigia hebu nipatie niongee naye. Akampigia, ankoli yake akachukua simu. Kuchukua simu akamwambia uko wapi? Akamwambia niko Mombasa. Wewe njoo huku uje kujua mahali nipo. Na akamwambia, wakapanga tu siku ya kwenda. Ikawa ni nitakuja on Thursday, sawa sawa sawa. Sasa Thursday kufika, huyo ankoli akiamka alikuwa amepatwa na stroke one side. Ikawa amepooza upande mmoja. Wacheni niwaambie, shetani si kitu cha kuchezea. Na kwa hivyo huyo kijana sasa ikawa anasumbua watu wake, familia yake, familia yake. Ikawa sasa mama yake hana furaha, kwa stress, ameita wachungaji kabisa wote wakuje kumuombea. Hata juzi nafikiri kulikuwa tuna na maombi katika hiyo familia. Na kwa hivyo hiyo ni true story. Nawaambia nini? Unaweza ingiana na group ukitaka kufiti mahali pale, kumbe unajiharibia. Ukifikiria eti sasa ndio uko mahali pazuri, kumbe unajiharibia na unaharibia familia yako. Wapendwa, Petro alilia sana wakati jogoo aliwika. Nasi wapendwa, tuko wapi? Tutangojea Yesu arudi kabla hatujaokoka? Wachungaji wanazidi kutuambia Yesu yu karibu kuja, na hakika majira ndio haya. Mnaona mambo yanafanyika hapa South Africa juzi, it was just last week, mafuriko yamekuja akabeba watu wengi sana. Uganda hapa, China, hata nafikiri China imeharibiwa. Unaona nyumba imesimama, ghorofa inaanguka. Hao watu kama kweli hawakuwa wameokoka, jogoo ndiye huyo amewika saa 9, wataenda wapi? Ama watafanya nini? Utabaki kulia kama Petro? Mpendwa, wateule wa Mungu wanashinda kutuambia okoka. Sio kuokoka tu kwa mdomo. Hakika amua ya kwamba umempokea huyu Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Akija sasa, ama hiyo saa 9 ifike, huyu jogoo awike, utakuwa wapi mpendwa? Nitakuwa wapi mimi? Kila mmoja atakuwa wapi? Na kwa hivyo nasema nini? Tusingoje jogoo awike tukiwa mahali pale. Tusingoje kuletewa Amka juzi wakapata maji yote in the ocean na kwa mito imegeuka red, ikawa blood, kama blood. Na hiyo ni jambo limesema in the book of Isaiah ya kwamba atageuza mito yote ikuwe nini? Ikuwe kama damu. Na kwa hivyo huu ndio wakati ambao tunamtarajia Yesu wakati wowote. Na jogoo ako karibu kuwika, atakupata wapi? Mpendwa ajiulize, huyu jogoo akiwika majira ya saa 9 ya machweo, kwa maana jogoo anaashiria asubuhi, anaashiria daylight. Naye Yesu huyo akirudi, kwa maana anaashiria wokovu, atakupata wapi? Wacheni tujiulize wapendwa, na tukae tukijua ya kwamba Yesu wakati wowote anaweza rudi.